Nini sasa? Naongea na nyie, mnataka nini? Mwenzenu kwa natoa upiru ndani huko. Nasikia kishindo tu pwi, nikasema kina nani anataka kutoa upiru na mimi hao. Nini mnataka katika himaya hii?
Ujio huu ni kwa ajili ya kitu kimoja tu. Nahitaji fimbo.
Usishangae kukutupia mwiko, kwa sababu maneno yako unayoongea yanaonekana moja kwa moja hajapikwa. Sasa basi, chukua huo mwiko, nenda kayapike vizuri, alafu yaweke kwenye sahani. Nitakuja kuyala kama makange. Umenielewa?
Unanipa mwiko badala ya fimbo? Unajielewa kweli wewe?
Sitoi fimbo.
Una hakika?
Ndio. Acha shobo wewe. Kimbelembele chake kimemponza huyu, jela atoboi au Mwananyamala kwa masisela wauni kitambo ashayeye. Mdogo mdogo anaanza kukimbia. Mlikujaga wenyewe, oh mwaisoma namba, mlikujaga wenyewe, oh mwaisoma namba. Nimelaza wa kwanza, wa pili kakimbia. Unajipya, upo nyonyo, upo chuchu. We binti, msichana mzuri, tena una rangi ya udongo wa maka, lakini mchawi mbwa we. Kauze mchicha kwenye beseni au matembele ufanikiwe na maisha yako. Utafanikiwa nini katika uchawi? Sura ngumu ukawa unarudi nyuma, mjinga nini wewe? Ah. Eh. Ye mizimu ya kaskazini. Mizimu. Wameniogopa. Baada ya kuita mizimu yangu ya kaskazini wameanza kuogopa. Mzimu wangu mweupe ungefika hapa na ule mwenye sura ngumu kakukotoza lelini, angejuta wale. Sasa fimbo. Fimbo. Fimbo yangu sasa jiji jamani. Wameniachia mwiko. Niliwaambia pikeni maneno yenu ni yale. Mimi ndio nimebakiwa na maneno, fimbo imeondoka. Sijui kutakuwa na ulinzi, sijui ndio. Ah, waliniambia usiwe na janaba kwa umeshika hiyo fimbo kwa pambana na wachawi muda wote usiwe na janaba. Na nilichokifanya huko. Da, ndio maana fimbo imeyeye. Fimbo. Wazazi wangu, najua nimewakosea sana. Mama, najua wewe ndo nimekukosea zaidi. Niliondoka kwenda mjini kwa ajili ya kutafuta dawa, nikitegemea kwamba nitapata fedha ili nirudi nikuletee dawa upone, urejee katika afya yako. Najua hukupendezwa na uondokaji wangu. Huko mjini nimepitia mambo mengi, nimepitia changamoto nyingi sana mama. Nafikiri labda laana zenu ndio sababu ya haya yote.
Ndugu wangu
Unaliaje hapa njiani?
amenikatalia kabisa kama mtoto wangu hayuko kwao. Mimi naona tu acha niende polisi.
Hautakiwi kulia. Si umeelewa vizuri? Kama wao wanasema hayupo mtoto kwa upande wao huko alipokuwepo, basi acha, lakini usiende polisi. Ngoja nikwambie kitu dadangu. Hii kazi yangu mimi ninayoifanya haina ushahidi. Serikali haijui uchawi. Ukienda polisi nitakuja kubanwa mie, mwisho wa siku nitaanza kuulizwa, haya, umekuja polisi, huyu aliyekuambia hivi ana ushahidi gani? Nina ushahidi gani mimi? Sina leseni ya biashara wala sina chochote. Hii kazi nimepewa makalama haya na mizimu. Kwa hiyo usinifanyie matatizo nikafungwa mie, bado nataka kula ugali na mandondo huku huku uraiani, sio gerezani. Umeelewa dadangu eh? Kwa hiyo basi mimi nitakusaidia kwa sababu mama yake anabisha mtoto hayupo kwa mtoto wake, basi mimi nitaenda kumtoa mtoto huyo kwa mtoto wake. Nadhani umenielewa, sijui. Kwa hiyo weka kwa kutulia hapo, sawa eh? Nisubiri ndani, Mimi nakuja naye.
Lakini sasa nimerudi nyumbani na hatimaye wote hampo, mmepumzika, mmelala hapa ardhini, hamsemi, hamniongeleshi, lakini najua nafsi zenu zinanisikia. Ninaomba mnisamehe mama, naomba unisamehe sana. Nahitaji mniangalie mwenenu. Sina ndugu yeyote, sina kaka, sina dada. Nilikuwa na nyinyi tu, na mkitegemea kwamba mimi ndo mtoto wenu wa pekee. Mkanisomesha, mlilima bila kuchoka ili mradi mtoto wenu nisome. Lakini elimu nilionayo haikuweza kunisaidia hapa kijijini, na ndio maana akili yangu ilinituma niende mjini nikatafute. Mama na baba, najua mmefariki, najua mmelala hamwamki tena, lakini nafsi zenu zinaweza kunisikiliza. Ninaomba mniangazie nuru, mnitizame na kunionyesha njia, hata kwa njia ya ndoto tu. Nawaahidi nitapambana, sina wa kumpambania tena, ila nawaahidi nitajipambania peke yangu, na siku zote mtaishi katika moyo wangu. Nawapenda sana mama na baba, pumzikeni kwa amani na Mungu awape pumziko jema.
Mina taabika, sina msaada, yanayonifika ni makubwa, nipo kifungoni, yeyote sioni, hata wa kunifariji, niko matatizoni, baba mama simuoni, hiki kifungo gani kinaumiza? Kuna muda nalia na muda na nyamaza, wapi walimwengu nilipowakwaza.
Nadhani hapa ni nyumbani kwenu, unapafahamu eh? Sawa.
Mama.
Mwanangu maskini. Mama, umerudi mwanangu.
Naona upo kwenye furaha kubwa sana dadangu.
Sana.
Sasa utambue kuwa nimefanya shughuli kubwa kwelikweli, lakini yote kwa yote kwa sababu nakupenda. Lakini mengine yote atakuelezea mwenyewe. Mimi sitaki kujielezea mengi sana, kwa sababu pengine usiamini kile ambacho nilikuwa nimekuonyesha, au wengine wasiamini. Ndio maana nikasema naenda kumchomoa mwenyewe, alafu yeye ndo atakuwa mshuhuda. Umenielewa dada?
Mkuu, unaona Kibola alivyotusaliti? Tunafanyaje sasa?
Limo limolisa zanda ritata limolisa immozi rita rita rita.
Sawa, nimekuelewa.
Kwanza nikushukuru sana mdogo wangu. Yaani nikushukuru jamani, sina la kusema. Naomba nikushike miguu.
Dada. Aji?
Na niruhusu mdogo wangu nikamilishe furaha yangu.
Hapana, hapana dada bwana.
Hapana, basi njoo nikubebe.
Eh?
Njoo nikubebe.
Unataka kunibeba?
Ndio.
Hapo siwezi kupata. Jamani nyagepa wewe. Asante. Bado mgongo wako mbichi dadangu, akia Mungu. Nikajua kuna mifupa kalia tete, lakini vimekaa vile vile nkaza. Sawa basi. Mimi jamani nimefanikiwa tu kumleta huyu. Lakini katika mawazo yangu nilikaa nikafikiria familia hii ina watu wengi. Hasa kwenye hii nyumba ina watu wengi. Na mimi kurudi kule kwa yule bwana Chendu bado kwanza kuna vipimo vyangu na vipima. Nisije nikakurupuka kule nikaenda mambo yakawa mengi.
Lakini nikakutana na mwanamke ambaye nilikuwa nikiishi naye wakati huo. Nilipokutana naye na yeye alikuwa na matatizo yake na tukazungumza na matatizo yangu, akaniambia kwa nini mpenzi usije ukakaa hapa kwetu? Nikamwambia basi sawa, haina shida. Lakini mimi nilichokifanya nikaenda kukutana na ndugu zake. Ndugu zake nao wakatokea kunipenda tu, akasema bwana kaa hapa hapa kwa sababu ukikaa hapa hapa kuna baadhi ya vitu vidogo utatusaidia saidia. Nikasema sawa.
Mimi naomba niseme asante.
Mimi nishaambia kwamba sitaki uchawi wenu. Mbona mnanifuatilia nini?
Huna pa kukimbilia kwa sasa, na huu ndo mwisho wako.
Asante sana kwa kunisaidia.
Sio useme tu asante kwa kunisaidia, sema asante mjomba. Huyu mjomba wako, huyu mdogo wangu kabisa, mtoto wa babangu mkubwa. Mjomba wako kabisa huyu.
Heshima yako mjomba.
Sio heshima yako. Ushaambiwa mjomba wako. Sema shikamoo mjomba.
Shikamoo mjomba.
Marhaba. Sema nataka nikufundishe jambo. Ukiwa unamwamkia mjomba wako, usimkodolee macho kama unamkodolea bwana wako. Unatakiwa macho kidogo unapesa pesa pembeni namna hii kama macho ya aibu hivi. Mjomba angalie namna hiyo. Umeelewa eh? Haya. Mimi nawaacha basi hapa, naondoka jamani.
Sawa sawa. Haya, karibu.
Ila kingine we, hakikisha kila unaponiona njiani unanamkia mara tatu. Sio mpaka nikwambie tena mimi mjomba wako usimtambulishe na mama yako. A a. Udugu sio kukumbushana, udugu kukumbuka mwenyewe. Ukitaka kukumbushana ndio mnapogombana hapo. Umeelewa?
Sawa mjomba.
Jina lake nani?
Huyu anaitwa Ruby.
Ah, ndo Ruby vile. Sawa. Haya.
Ah.
Let's go.
Nilikuonya usirudi tena kusumbua binadamu. Umerudi tena eh? Sasa sitokupa ruhusa, na muda huu sitomwambia Kisimba, nitakuadhibu mimi.
Nisikilize, nisikilize vizuri kwa umakini. Nilikuwa nakutafuta muda mrefu sana, na nilishakwambia endapo nikirudi nitarudi kwa ajili yako. Sasa basi utanijua vizuri, nitakuonyesha leo mimi ni nani, na nimekuja na kanzu nyingine ili mradi uipate vizuri.
Hizi shida nazopitia, ina maana Mungu hanioni. Matatizo nayopitia, ina maana mbingu hazinioni. Sitaki kukufuru, Mungu wangu ananiona. Naishi kama kunguru, kisa roho za wanadamu. Ni kipi kikubwa haswa mpaka tuanze kurogana? Ukienda kwa mganga nashtaki kwa Maulana. Sawa nimekosa, maana mimi binadamu, wanavyojua kuhukumu tazani makosa hawana, wananiwe